Kabisa, suti ni vazi la heshima. Huwezi ukavaa suti ukawa mlokoloko tu. Ukivaa suti hata maongezi yako inabidi yawe na maana. Sasa nimenunua bonds pale BOT pale. Nataka nichukue mkopo niingie kwenye real estate. Safi! Hiyo ndo suti. Sio unavaa suti unakula mamiwa. Yo, Gamondi ndo alikuwa kocha mwanangu. Gamondi. Suti. Hapana. Ukivaa suti hata ukiulizwa swali la kuchukiza inabidi uwe calm, maintain your composure and speak like a gentleman. Online media zinakuja, nasikia hili gari sio lako. Unajua of course sio langu, ila panapo majaliwa mwakani Mungu akipenda nitanunua gari langu. Safi. Sio na suti yako unaulizwa nasikia hili gari sio la, si la mama yako. Hawajakwambia. Hapana, suti inahitaji ustaarabu. Hata kutembea. Ukivaa suti unatembea kidogo. Unajua ile safi. Hata kusalimia unasalimia hivi. Sio unavaa suti. Unatembea hivi. Suti. Hapana, respect. Na ukiwa na suti at least ujue lugha moja ya kigeni. Hasa Kiingereza maana ndo rahisi zaidi kujifunza Kiingereza. Na mimi kiukweli najitahidi. Alhamdulillah. Najua lugha moja ya kimataifa Kiingereza, lakini na limitations zangu na mipaka. Hata najua Kiingereza vipi, nikiingia kwenye ATM sichagui Kiingereza. Masuala ya pesa hayataki kutest test. Masuala ya maokoto, kwa sababu je, lugha za pesa za Kiingereza zinachanganya. Unafika hapo unajiuliza, hivi withdraw na deposit ipi kutoa ipi? Ipi kuweka? Uelewi. ATM pale umebonyeza bonyeza chao umetuma misaada Kongo. Goma huko. Umebonyeza sehemu imeandikwa charity, hujui. Kwa English na limitation zake. Sio kila sehemu tu. Ila English inajua kushusha confidence. Kuna sehemu, kuna benki moja nilienda, sitoitaja. Sijui nilikosea nini, mlinzi akaja. Wewe si unaambia ukae hivi, hutaki kukaa huku. Mimi nikamwambia, I'm sorry, I was looking for bulk deposit office. Where is it? Mlinzi akasema, ah. Nancy, kuna watu wenu huku. Nancy, kuna watu wenu. Ongea. English inashusha confidence mazima. Ah. Ni 200. Nashukuru sana. Pesa inaheshimiwa hata hiyo shilingi 50, safi kabisa. Na kama hujui Kiingereza, ukiwa unaongeleshwa Kiingereza, kazi yako ni kukubali tu kila kitu. Na lazima ujue maneno ya kukubali yale. Definitely. Yes. Of course. Yeah. Ya ndio maneno ya kukubali, nashukuru sana. Kwa sababu unajua kabisa mtu akiongelesha hivi, yes, of course. Yeah. Definitely. Kwa sababu unajua ukisema no, akuuliza why not? Shughuli hapo sasa, jielezee why not yani. No, in a nutshell, in a nutshell. Ongea. Therefore, safi kabisa. Lakini ndio lugha, at least ujue lugha moja ukivaa suti. Unajua eh? Na sio lazima usome sijui my English medium ujue Kiingereza. Mimi nasoma shule zetu za kawaida hizi, Kayumba tunaziita eh? Kayumba. Sijasoma shule zile za zile zina timekeeper. Unajua kuna timekeeper na mgonga kengele. Timekeeper kazi yake ku keep time. Kuhakikisha vitu vinaenda kwa utaratibu na muda. Mgonga kengele ni mkombozi. Kazi yake kukomboa wanafunzi kwenye kifungo. Na uwaga ni wa tofauti kabisa, utakuta na saa ya calculator shule nzima. Thank you. See. Shule nzima ndio na saa ya calculator. Sasa usiombe rafiki yako amgonga kengele, afu siku akamwambia, ah, sasa leo siko vizuri, kagonge wewe. Hiyo ndo sign.
Bwana kwanza unamshukuru, unasema hii siku sitoisahau.
Mshenzi atachukua milioni 30.
Alafu raha sasa ya kugonga kengele, unakuta darasa unalotoka wewe liko mbali na kengele. Kwa unatoka pale kama mkombozi, huku madarasa, huku madarasa, wote wanakuangalia wewe. Ah. Naam. Nashukuru sana. Mzee, umepoa? Nashukuru sana. Nimaliza kwa kusema kiukweli, pesa naita aje pesa nita. I say nimaliza kwa kusema mimi ni Mkristo mzuri kabisa, naenda kanisani, lakini kiukweli siwalaumu wale watu ambao hawakuamini Yesu alipokuja kipindi hicho. True story. Kwa sababu Yesu alianza kufanya kazi yake akiwa na miaka 30 hadi 33. Unajua mtu mzima tu akija ghafla hivi akasema kitu fulani ni ngumu ujue kuamini. Na lazima alipiga soka kitaani pale. Aisee Mushi, umesikia story ya mtoto nani huyo Joseph? Nashukuru. Lazima alipiga soka wazee. Unasikia Mushi? Umesikia story ya mtoto kituko cha mtoto nani, mtoto wa mzee Joseph? Joseph upi tena? Yule seremala kwenye kiringe kule. Ameamka siku moja hajapiga hata mswaki, anasema yeye ni Mungu. Akaona itoshi, anasema twende mbinguni bila yeye. Kiru, kiru, kiru. Amekusanya vijana wake 12 huko. Anawazungusha zungusha kwenye mapori kule kote. Mchana kutwa, jioni anawaambia kesheni mkiomba. Utapumzika saa ngapi? Ashakupeleka kwenye minara kule juu, akaonyeshwa mali nyingi nyingi. Akasema usimtanie Mungu. Roho ya Kichaga iko wapi hapo? Yaani Mushi usichoelewa ni kwamba ni kama alipelekwa juu hivi akaonyeshwa Njiro yote. Njiro yote. Naposema Njiro namaanisha mpaka nyumba ghorofa la mzee Mushi lile, hoteli ya mzee sijui na zote. Kwa hiyo kiukweli mimi naelewa sana. Kuamini ni ngumu.